Naam, ukisema cha nini wenzako wanajiuliza watakipata lini. Ushindi wa goli 3 na alama 3 muhimu katika dimba ambalo lipo katikati ya shamba la miwa la Mtibwa Turiani mkoani Morogoro. Simba Lunyasi amekuja kutafuna mua akimfunga Mtibwa Sugar kwa goli 3 ambazo zimewekwa kimiani na Jean Otos Baleke, mkongomani huyu ambaye amekwenda kuwachapa kweli kweli. Mtibwa Sugar hawaamini macho yao, hawaamini kilichowakuta katika ardhi yao ya nyumbani. Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Khamis Jayara, a King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Huyu hapa MUDI Nguli mwamba, huyu hapa wana Dar es Salaam ndani ya Turiani Morogoro. Nataka tuanzie hapa, wana Dar es Salaam ndani ya Turiani Morogoro wametuleta katikati ya mashamba yao, lakini hapa hapa tumefanya mauaji.
Ndani ya Turiani Morogoro. Yeah. Sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama. Naamini wachezaji wote wakitoka wakiwa wako salama na kufanikiwa kuondoka na ushindi. Mimi nasema kwanza nawapongeza sana wachezaji kwa sababu huu uwanja unatupaga shida sana. Hatujawahi kupataga matokeo uwanja huu tangu tuanze kucheza hapa na Mtibwa katika uwanja wa nyumbani, lakini leo wachezaji wamekuja kuvunja rekodi yao hiyo ya Mtibwa. Naamini kila mchezaji alikuwa hiyo rekodi alikuwa kaiweka Mtibwa, kila mchezaji ilikuwa inamuuma. Kwa hiyo leo wamekuja kuvunja ile rekodi na tumeondoka na ushindi mkubwa wa goli 3 na pointi 3. Sina budi kuwapongeza wachezaji kwa juhudi walizozionyesha siku ya leo.
Mudi, toka hatujasafiri ulikuwa ni mtu ambaye unahamasisha mashabiki wenzako waweze kufika katika mkoa huu wa Morogoro. Lengo ni kuweza kuisupport timu yao. Nimeona hapo nje mabasi mengi kweli kweli yametoka Dar es Salaam na mikoa mingine kuja kuisupport klabu ya Simba, lakini pia raia ambao wanaishi ama wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya ya mkoa wa Morogoro wameweza kufurika katika uwanja huu. Lengo ni kuisupport klabu. Ukiwa kama mtu ambaye unaihamasisha klabu ya Simba, lakini pia unaisupport klabu ya Simba kila hatua, baada ya ujio huu wa mashabiki hawa pengine wanajisikiaje, lakini pia nini ambacho pengine tunaweza tukakiongeza katika hili?
Yani najisikia furaha sana na maana ya nguvu moja, yani maana yake halisi ndo kama hii. Unaona Costa karibia 20 zote ziko nje hapo na wote wametoka mikoa tofauti tofauti, wamekuja Turiani huko kuja kuchukua pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo huu ndio ukubwa wa Simba. Na kila siku mimi nasema Simba haiwezi kuwa kubwa kama sisi mashabiki hatutajitokeza kama hivi. Ili tuweze kuipata ukubwa wa Simba ni sisi mashabiki kujaza uwanja sehemu yoyote Simba inapocheza. Hiyo ndio inaonyesha ukubwa wa Simba, kwa sababu tukumbuke Simba inafuatiliwa sana mpaka mabara ya Afrika huko pembeni yanaifuatilia Simba na hata kwenye ligi yetu hii ya ndani. Ili iweze kuonekana ukubwa wa Simba ni pale watu tunapojaza. Kwa hiyo tunazidi kupata thamani na tunakuja kuipata ukubwa wa Simba. Na hii ni salamu ambayo tunaenda tarehe 18 ambako tunaenda kuitaka robo finali, kwa sababu tunaenda kuitaka robo finali na hii tunaenda kivingine. Naamini kabisa ule uwanja sasa ni wakati wa uwanja wa Mkapa kuujaza watu 60,000. Tunafuzu tukiwa wote mashabiki wa Simba 60,000 pale ndani ya kwa Mkapa, basi tunafuzu wote na timu yetu. Kwa hiyo ni wakati sasa mashabiki wote tuweze kukutana kwa Mkapa tarehe 18 kwa ajili ya kuitafuta robo finali. Naamini kabisa kama tunaujaza watu 60,000 uwanja ule, basi lazima tufuzu. Hakuna kingine kitakachoweza kutuzuia.
Mudi, ubora wa klabu ya Simba unanogeshwa na wachezaji wote ambao wanapata nafasi. Nataka tuzungumze tuweze kurate performance ama viwango vya wachezaji wetu siku ya leo. Ratio zitakuwa ni 1 mpaka 10. Utasema bwana huyu anastahili ratio ya 8 kwa 10, huyu 5 ya 10, huyu 6 ya ngapi, wewe mwenyewe utajua. Tuanzie golini, Aishi Salum Manula, golikipa ambaye ameondoka na clean sheet safi kabisa, hajafungwa, amefanya save za maana, lakini pia ameokoa nafasi ambazo pengine ilikuwa tunaweza tukahesabu kama ni goli. Tuanzie hapo, wewe unampa ratio ya ngapi katika 1 ya 10?
Mimi nampa 10 ya 10 siku ya leo Manula, kwa sababu ameweza kuondoka bila goli lake kufungwa. Kwa hiyo sina sababu ya kumnyima hata moja.
Ametendea haki nafasi yake siku ya leo, na alichokitafuta ndo ameweza kuondoka nacho. Kwa hiyo nampongeza, amechukua 10 ya 10 juu yangu siku ya leo.
10 ya 10. Tukienda kwa Shomari Kapombe.
Ya 10 ya 10 ameweza kwenda, ameweza kupiga cross, ameweza yani katengeza nafasi, tukashindwa pale, lakini yote ni yeye jitihada zake, ameweza kwenda na kurudi. Kwa hiyo nampa 10 ya 10 kwamba amekuwa kwenye ubora wake ule ule tunaofahamu Shomari Kapombe.
Haya, tukienda namba 3 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki ambalo linafanya kazi kubwa kweli kweli. Tunampa ngapi?
Mimi 10 ya 10 kwa sababu ma control, yule namuita mzee wa ma control, kwa sababu piga mpira unavyokuja yeye atautuliza, atauanzisha. Kwa hiyo anaufanya mpira anavyotaka yeye, kwamba anatoa, anaomba, anachukua, anapiga cross. Yani mambo yote ambayo anayafanya kila siku na leo ameendelea kuyafanya yale yale. Sina sababu ya kumnyima hata moja. Kwa kweli amejitoa, na ni kitu gani ambacho kwa nakitafuta na tumefanikiwa kuondoka na pointi 3. Kwa hiyo 10 ya 10 anachukua Mohamed Hussein.
Tukienda kwa Joash Onyango.
Nusu mtu nusu chuma huyo bwana. Da, huyo kafanya kazi yake ile ile baba.
Hana baya.
Hana baya. Yaani mimi nasema kwa beki wangu wote wa nyuma, yani wote wanakula 10 ya 10 kwa sababu wameweza kuzuia timu pinzani isipate goli. Kwa hiyo nawapa 10 ya 10 kwa sababu wamefanikiwa, wamezuia. Kwa sababu ya lengo kubwa la mabeki ni kuzuia na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo vyote wamevifanya kwa wakati, kwa hiyo wote wanakula 10 ya 10. Hakuna hata mmoja ambaye namnyima hata moja. Kwa hiyo wamefanya
Basi kwa tafsiri hiyo unaweza ukasema timu nzima imecheza kwenye ratio ya 10 ya 10.
kabisa kabisa, kwa sababu kila mchezaji aliyopata nafasi amecheza kaonesha uwezo wake, na kila mchezaji amejituma kwa uwezo wake, na kila mchezaji yani timu nzima ilikuwa inaenda inarudi. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wangu wote siku ya leo wanakula 10 ya 10 kwa sababu wameweza kutupa ushindi, wameweza kulinda, timu pinzani haijaweza kupata goli, na kipa wangu akiondoka na clean sheet kama kawaida. Kwa hiyo wote wanakula 10 ya 10, wako maridadi, wako swadakta kabisa kwa siku ya leo, na kutupa pointi 3 na magoli 3 tunaenda nazo nyumbani.
Hodi hodi katika dimba la Mkapa tarehe 18. Tunawaambia nini Horoya?
Wajipange. Wajipange kwa sababu tunaitaka robo finali, na hapo ndo tunaenda kufuzu. Na ninachosema mashabiki waliojaa siku ya leo, tutatakiwa sasa tarehe 18 full house, yani ijayo yote Mkapa ile, tunaenda robo finali kwa watu wote. Yani kwamba mashabiki, ile ni siku ya sherehe, na kama siku ya sherehe yatakiwa twende wote ili tuweze kufuzu wote tukiwa na timu yetu. Yaani timu yetu tunapofuzu pale tuko watu 60,000 kwenye majukwaa, tunafuzu nayo wote. Kwa hiyo naamini kabisa tunaenda wote kufuzu kwa pamoja na tunaingia robo finali. Kwa hiyo timu yetu naamini kabisa tarehe 18 tunaenda kufuzu. Tunaenda kuwakilisha kwa ajili ya kufuzu. Sababu robo finali tushaizoea. Tunaenda ili kufanya majukumu yetu ya kuingia robo finali bila wasiwasi, ndugu yangu.
Nikushukuru sana kwa wakati wako MUDI NGULI.
Asante sana ndugu zangu, nawapongeza kwa kazi njema. Mnapambana na tuko pamoja na nyie bega kwa bega, sehemu wote mko pamoja, ni watu wa kujitoa, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema, tuweze kuingia wote robo finali, na nyie pia mkiwepo mkishuhudia robo finali yetu tunaoenda kuingia tarehe 18.
Kwa sote. Bana, huyo alikuwa ni MUDI NGULI akizungumza machache baada ya ushindi huu. Nikwambia kwamba huyo ndio shabiki ambaye alihamasisha kwa kiasi kikubwa pamoja na mashabiki wengine. Huyo ni wa kwanza na kwenda kuzungumza na mwingine. Hatupoi hatuboi. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera.